Sura nzuri kama vinyago vya Kariakoo. Nashangaa unajiingiza kwenye uchawi. Kizabizabi nayo uliokosa kutolewa barua. Ulijua na mikwala yako mimi nitakuogopa? Mimi ndio nyani ngwengwe ngulu man buffeto. You are last man together from me Kolongaze chone.
Sitokage na vitoto vya 2000. Napendaga mishangazi mwenzio.
Naona umeanza kazi yako.
Hilo wewe alikuhusu. Kumbuka sipo upande wenu hata kidogo.
Lakini kumbuka sisi ni washirika.
Washirika? Tungelikuwa washirika tangia mwanzo mngenihusisha kwenye hili swala. Lakini nyinyi hamkuona thamani yangu. Hivyo basi nitafanya kila kitu mimi mwenyewe.
Sikiza nikwambie. Hamna mtu yoyote anaweza kuingilia jambo letu. Nitakachokufanya usinilaumu. Sasa subiri.
Karibu tena msibani. Wewe si ulikimbia wewe? Sasa nataka nikwambie. Ni marufuku kukimbia tena kwenye msiba. Hakikisha mpaka msiba wote unakwisha. Umenielewa eh? Muangalie kwanza. Wewe si lijali wewe? Unabaka baka watu tu kwenye vichochoro mpaka chooni ukiwa msibani. Eh? Sasa nisikilize. Nitakufinya kwenye mikangari yako hiyo wewe, nitakumilinginya milinginya. Mjinga mmoja wewe.
Vijana kuvanuwe wayo wayo, hey!
Dobi dobi.
Aya, wachawi kuvanuwe wayo hiyo hiyo hiyo.
Dobi dobi.
Mimi ndo Sheikh Chingi wa majini, mganga mapiano. Mmefanya vizuri sana kuja kwangu na tena mmewahi. Huyo kapigwa juju juju, sijui mnanielewa. Na hilo juju kwa sasa haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa mimi kumtibia. Ninachokifanya hapa ni kumweka sawa kidogo, yani nampa Panadol kidogo, aspirini na metacaflin, sijui mnanielewa eh. Na dawa zangu mimi hazina gamba mbamba. Muhimu zaidi mimi ni kufika sehemu la tukio lililomtokea huyo kijana. Mmenimanya? Mmenimanya? Eh? Vijana kuvanuwe wayo wayo. Ai!
Dobi dobi.
Ah, vijana kuvanuwe wayo jama wayo. Eh!
Dobi dobi.
Ai, vijana kuvanuwe wayo wayo. Eh!
Dobi dobi.
Ai, vijana kuvanuwe wayo jama wayo.
Dobi dobi.
Binadamu, binadamu, binadamu. Ai, nalia na binadamu mimi. Nalia na binadamu jamaa. Ai.
Sikilizeni, kweni na amani, nendeni. Ila mimi lazima nitie mguu huko na kila kitu kitakuja kukaa sawa. Mmenipata?
Tuliongea nini mimi na wewe? Eh? Nilikwambiaje siku ile, nilikwambiaje? Nimekwambia uwe upande wangu mimi, lakini wewe umejifanya wewe kichwa ngumu. Uelewi wala usikii. Si ndo maana yake? Eh? Ina maana mimi umenidharau kabisa. Uko upande wa shangazi yako. Eh? Unajua nini maana kwamba uwe upande wangu mimi? Unaelewa? Kwa nini kwamba uwe upande wangu? Uelewi eh? Lakini ukaona uko kwa shangazi yako. Tupeleke msiba wewe. Nyumbani kwangu wewe. Ile kila kitu eh. Unajifanya kichwa chako hakina akili. Kichwa ndimu. Sasa nitakuonyesha na utajua nini maana ya neno ole wako. Mpuuzi mmoja unaniangalia hapa.
We chula, umejamini nini kuingia kwenye ghetto Lance Boy hapa? Ha?
Wewe ndio unajiita mganga mapiano. Kazi kuingilia vitu vya watu tu. Sikiza nikwambie. Fuatilia mambo yako. Mambo yetu hayakuhusu. Na nimekuja kukupa onyo tu. Endapo utaendelea, nitakachokufanya usinilaumu.
Sukari hapa. Swala hili ni shalivalia njuga. Na mimi siogopi dudu wala mende. Yaani nikiamua la kwangu mpaka linatimia. Upo nyonyo? Wewe sema tu unanitaka. Hapo mambo mengine ni kufikirie fikirie, lakini sio kuliacha hili swala. Mmeatimba.
Sikiza nikwambie, huwa siongeagi mara mbili. Nimeongea mara moja nimemaliza. Ukiendelea kufuatilia tusilaumiane.
Utanifanya nini we bishosti mrembo tu mzuri? Sema wewe inabidi nikufanye fanye, nikufanye fanye ili tuongee vizuri, si ndio?
Wewe nimeyapata malalamiko yako. Eti unasema sisi tukukushirikisha. Tukushirikishe wewe nani? Eh? Yule mwanangu mimi nimemzaa mimi. Alokufa wa kwangu sio wako. Tukushirikishe shirikishe kivipi kwanza? Kimfano mpaka ukalalamika. We kama nani? Upande wangu mimi unahusiana na nini wewe?
Hivi ni msiba upi unaozungumzia wewe? Mimi nazungumzia huyo mwanao unaotaka kumweka msukule. Na endapo ukiendelea kukaa kimya usiponishirikisha, nitaenda kuita wenzangu ili niweze kuongeza nguvu.
Alafu nisikilize. Wewe una familia yako na mimi nina familia yangu mimi. Familia yangu wewe haikuhusu hata chembe. Umenisikia? Maneno yako yapeleka kwenye familia yako.
Sawa. Tutaonana.
We vipi, mbona hivyo?
Aisha, kama mlivyozungumza ukiwa na shangazi na mkakubaliana kwamba msiba uhamishwe. Kwa hiyo nimekuja ndani kuchukua kila kinachohusiana na msiba ili tuhamishe msiba nyumbani kwa shangazi.
Hapana.
Subiri kwanza, kuna vitu havijakaa sawa. Nadhani vikikaa sawa nitakwambia.
Mbona unanichanganya? Shangazi ameniambia kwamba wewe ndio ulipewa final say, mtu wa mwisho, na ukakubali msiba uhamishwe. Sasa inakuwaje unaniambia tena hapana?
Jaribu kunielewa basi ninachokisema. Kuna vitu tu havijakaa sawa hapa. Vikikaa sawa kila kitu kitakuwa sawa.
Haiwezekani. Nisikize nikwambie kitu. Tangu asubuhi msiba ulipotokea, watu ni heka heka, hawakai wakatulia. Ndio maana tunataka tuhamishe huu msiba ili tujue tunamalizaje mazishi. Sasa basi, mimi nimekuja kufanya nilichoagizwa. Nitafanya. Kama kuna kitu unakiogopa, mimi siogopi.
Una shida gani? Nakuuliza wewe.
Aisha, kuna vitu haviko sawa. Acha kwanza niende nje, alafu nitarudi tena.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema.
Maendeleo. Nipeni ratiba za hapa msibani.
Kwanza tunashukuru ulivyofika, kwa sababu uwepo wako unaweza kuwa na manufaa makubwa sana katika huu msiba. Vile vile tangu ulipotokea huu msiba mpaka sasa hivi kuna mambo mengi sana yametokea ambayo hata sisi hatujui tutatatua vipi. Kuna upinzani baina ya pande mbili, upande wa baba na upande wa mama. Ndani yake hapa kuna vitu vizito sana vinavyoendelea. Kwa kuwa wewe ni kiongozi katika familia yetu, basi nahisi kila jambo litakuwa sawa.
Sawa. Mimi nimefika ba mkubwa nyani ngwengwe nguru mani bafeto. Last man together for me kolongaza chonezi. Hiyo michakato yote itakaa sawa. Umenielewa ndugu zangu?
Tumekuelewa.
Sawa, hem twendeni huko kwenye kikao cha familia.
Ndugu yangu, nimekuita hapa lengo nikwambie kitu kimoja ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Ni mara ya pili tangu nakuja kwenye huu msiba, naona vitu vya ajabu. Inafikia hatua yale inanichosha. Yaani tangu nakuwa sijawahi kuona vitu kama hivi msibani. Najaribu kutafakari, huu ni msiba wa namna gani? Mbona una vituko vingi? Wakati naenda kufuata maagizo ya shangazi ili tuhamishe msiba, nimeingia ndani, nimekutana na Aisha. Aisha akaniambia hapana, subiri bado kidogo. Punde si punde nimeona mtu kasimama nyuma ya Aisha amevaa vazi jeusi. Ghafla akapotea. Sasa hii hali ni hali ya namna gani? Hapa pana kitu gani kinachoendelea?
Kiukweli umenishangaza. Na kiufupi tangia nifike naona mambo mengi yanatokea. Sasa nikawa najiuliza mbona sielewi? Nikahisi ni mimi peke yangu ninayoyaona. Hapa sasa umenifungua.
Hapa huwezi ukaelewa kitu. Mimi naona mwisho wa huu msiba utakuwa ni mbaya. Usije ukashangaa marehemu akafia msibani.
Kaili.